Alright, kama kawa is kama kawa, hii ni Rick Media E Trending, ndio kitu ambacho kinaendelea kama kawa. Leo tumeamua tupige story ama tutembee kidogo tuje tumfuate one of the beautiful ladies ambaye ni shemeji yetu Chillax. Sawa, usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata interviews kama hizi. Tunatumia Rick Media Instagram, Rick Media TZ pamoja na Twitter, usisahau pia Facebook, ila pia YouTube usisahau kusubscribe at Rick Media. Tuko na shemeji hapa, mke halali. Mke halali kweli? Besa, mzazi mwenzie na BEKA FLAVOUR. Mambo?
Poa.
Bana fresh. Mzuka?
Mzuka.
Hongera sana bana. Kwanza umependeza.
Asante sana.
Hongera kwa kuwa moja kati ya wadada ambao ni wana umri mdogo lakini pia unafanya ujasiriamali, unajitafutia pesa yako. Kuna maisha gani mazuri ambayo unayapitia ama kuna utofauti gani kati ya kutafuta pesa mwenyewe na kutegemea pesa ya baby?
Tofauti ni kubwa sana kwa kweli. Yaani kujitafutia mwenyewe. Yaani ile 500 naipata mwenyewe, mimi naiona ina thamani kuliko 50,000 ya kupewa. Kwa sababu kwanza inakuwa haina masimango. Unajua kuna ile hela unapewa lakini unakuwa huna nayo amani. Unapangiwa labda unakontroliwa usitoke ndani, yani mwisho siku inakuwa kama vile hauna uhuru tena na hizo hela. Mimi hapa najitafutia hela yangu mwenyewe, japo ni kidogo lakini nakuwa na uhuru, nafanya ninachokitaka, muda naotaka, hivyo yani niko free.
Inaonyesha kama una experience sana na hela ya kupewa. Umewahi ku experience labda masimango yoyote, labda kufunguliwa biashara na mtu ama hela ya kupewa na mtu alafu ikawa na masimango kwa namna moja ama nyingine?
Hapana. Sijawahi kabisa kufungua biashara, sijawahi kusaidiwa chochote, ila huwa naona kama rafiki zangu, watu wanaonizunguka, kwa hiyo naona najifunza kutokana na watu, na ndio maana nimeamua niamue kujitegemea mwenyewe. Na huwa nimeanza kujitegemea sio leo. Nimeanza kujitegemea muda mrefu, na miaka kama 5 kwenye ujasiriamali. Ndio.
Kwa mtu asiyefahamu unajihusisha na nini labda kwa faida yake kupitia Rick Media?
Najihusisha na makeup, najihusisha na massage, najihusisha na nywele nauza, vibanio na vipodozi.
Massage.
Yeah, ndio massage.
Hii ulikuwa unafanya hata ukiwa bado uko before na baby?
No. Alikuwa hataki nifanye. Mimi mwenyewe napenda kufanya massage. Yaani naichukulia kama tiba, sio kama starehe. Kwa yeye alikuwa anaona kama ni starehe. Kwa hiyo tulikuwa hatua. Yaani mimi nilivyojifungua mtoto wangu nikaanza kupata maumivu ya mgongo. Ndo nikajua umuhimu wa massage. Kwa hiyo nikaipenda automatic tu, nikajikuta na mimi natamani kufanya massage. Kwa hiyo sasa hivi naifanya kama tiba, therapy nafanya.
Uliifanya baada ya kufanyiwa ukawa umependa, ulisomea?
Yaani niliona inasaidia, ujue kuna mimi nilivyojifungua nilijifungua kwa kidogo kwa shida. Kwa hiyo nilikuwa na maumivu sana ya mgongo, yaani siwezi kukaa wiki moja bila kufanyiwa massage. Kwa hiyo nikifanyiwa massage najisikia unafuu mkubwa sana, yaani mgongo maumivu yanaisha, kiuno. Kwa hiyo nikaona kwa nini hichi kitu ni kizuri, kwa nini nisiamue? Yaani nikajikuta tu automatic nimependa, nimejifunza, nikafanya. Nikawa na saizi nafanyia watu.
So ulijifunza vipi? Yani polepole nini na nini?
Yaani imeingia kabisa darasani. Ndio.
So ni professional sasa hivi.
Ndio, yani mimi makeup professional, massage professional, kila kitu nafanya professional.
Kuna namna yote ambayo BEKA FLAVOUR aliwahi kukusupport kwenye kazi yako labda hizo ujasiriamali ama nje ya box?
Ndio, alinisupport haswa kunitangazia. Ni support kubwa sana, namshukuru kwa nilipofikia. Bila yeye pengine nisingefika hapa. Ya hata wa followers kidogo nilionao wengi najua wamenifollow kwa sababu yake na nini. Kwa hiyo alikuwa ananipostia, wateja wengine alikuwa ananielekezea. Kwa hiyo support kubwa pia sana, inatosha sana.
Wewe kama wewe uliwahi kwa engo ipi kumsupport kwenye muziki wake?
Hata mimi huwa mwenyewe kwenye interview anasemaga nampostia, ukiacha na kumpostia pia huwa sometimes kwa kikwama naeka nilichonacho kidogo hivyo. Tuna hivyo.
Okay, turudi hapo. Ilikuwa ndoto yako kudate na mtu maarufu?
Hapana. Yaani sijawahi hata kuota. Ilitokea tu out of nowhere, yani tulikutana, alikuja Arusha, nakumbuka alinitafuta. Mwanzo nilikuwa sina hata wazo la kumkubalia. Lakini kutokana na alivyokuwa na, yani ana upendo, sijui nikwambiaje, alikuwa anajitahidi kunionyesha kama yeye ni tofauti. Yeah, nikajikuta automatic tu tumekuwa kwenye mahusiano.
Picha makucha.
Na sijui kama ameficha, ila hana makucha ya hivyo sana. Kwa hiyo bado simlaumu.
Okay, sawa. Chakamo ni kudate na star, ningependa kutufahamu tofauti. Kudate na star na mtu wa kawaida tu yani, kuna tofauti gani?
Kusema ukweli, kudate na star kuna changamoto kubwa sana.
Kwanza kabisa unakuwa mimi kama mimi nilivyoona, mimi nilikuwa sina uhuru na Beka. Yaani siwezi kusema tuende tutoke mahali kidogo, hata siku moja tubadilishe mazingira tu have fun wenyewe bila kuingiliwa na watu wengine. Yaani lazima kutoka kuna watu wanashangaa na nini hivyo. Afu kiacha hivyo pia kazi zake zina changamoto kubwa sana. Kwa mfano anaenda location, wadada wale vile wanavovaa au wanaenda mikoani, yaani yeye ndo anatongozwa, atongozwa, wanawake wanajileta wenyewe. Kwa ile pale kama mwanaume mwenye sijui kama mwenye moyo ni ngumu kwa kataa sometimes, yani changamoto ni kubwa, wengine wanasumbua na DMs kibao, vitu kibao, yani wadada ndo wanajileta, imagine hata ingekuwa wewe. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama hakika sometimes watu wanapiga simu usiku wanawake, oh sijui nini, yani kujibebisha kufanyaje. Wengine ilikuwa kutugombanisha, lakini wengine na sijui kama ilikuwa kweli. Kwa changamoto kubwa ni hiyo, umaarufu wake ulikuwa unamfanya wadada wanajileta wenyewe.
Umewahi kufumania ile message ya direct kabisa labda DM na nini ya kujua kwamba yes amenicheat?
Ndiyo, mara kibao tu. Lakini nilikuwa nanuna siku mbili tatu tunaendelea na maisha. Yeah, naumia, nafanyaje, sometimes nalia kabisa machozi hata siku mbili. Mwenyewe nasi akazoea, akaona ni kawaida, hata nikikuta kesho nitanuna, nitamsamea, ataendelea. Kwa hiyo kama mazoea. Kama alikuja kuacha, alibadilika. Sasa sijui.
Okay, sawa, tutapiga hiyo mengine baadaye story. Tupigie swala moja. Wasanii wana tabia ya kushare. Umeona eh? Kushare namna fulani hivi ya kushare wapenzi na vitu kama hivyo. Umewahi kukutana na changamoto ya kusumbuliwa na rafiki zake Beka kipindi mpo kwenye mahusiano?
Ndiyo, sio mmoja. Wengi tu wa DM kwa wanakujaga na hata nilikuwa namuonyesha mpaka yeye. Lakini saizi sifunguagi tena zile DMs nini, nafungua za biashara tu. Kwa hiyo wapo walikuwa wananifuata, leo sitaki kuwataja.
Na ndio nilikuwa nataka niulize hapo, japo kuna ambao tunawafahamu kidogo labda kwa majina japo tudokeze.
Kuwafahamu unawafahamu vizuri maana ni watu wakubwa tu.
Si mbaya kama tutawajua.
Haiwezekani. Saizi watu wako kwenye ma relation zao. Pengine zilikuwa crush nini, saizi nije kuharibia mtu relation yake, sitakuwa najisikia vizuri.
Lakini ni marafiki zake wa karibu.
Ndiyo.
Meneja labda.
Kwenye mameneja, ana meneja wawili tu. Mameneja wasanii wenzie. Yeah.
Umewahi kufanya nao kazi?
Hapana.
Ila ni marafiki zake na wasanii.
Yeah, ndio marafiki zake.
Sawa. Unadhani unasema hamna kosa kubwa ambalo linavunja mahusiano, sio? Ni makosa madogo madogo. Ni kosa gani dogo dogo ambalo liachoka labda? Kwanza na ukweli hilo ndani yake eti makosa madogo madogo ndio yanavunja uhusiano.
Kwa mimi navyo sijui makosa madogo madogo yale huwa mtu anayapuuza. Kwa mfano mimi leo nimesema, yani kwanza nimekukuta ufanye hivi vitu. Na mimi nimekupenda kwa sababu ufanye hivyo vitu. Automatic mimi kama mwanamke, wanawake huwa tunajifunza kupenda. Yaani mimi sikumpenda Beka ile vu leo nikampenda leo hiyo hiyo, no. Nilijifunza kumpenda kutokana na vitu ambavyo tabia ambazo alikuwa hivyo, jinsi alivyokuwa ananipenda. Kwa hiyo sasa alianza kufanya vile vitu ambavyo aliniahidi hatavifanya. Siwezi kutaja vitu gani, ila mwenyewe kwake nazi anaviona ni vidogo, ila kwangu vilikuwa ni vikubwa. Sijui kila mtu kama yuko hivyo, ila mimi vilikuwa vinaniumiza sana sana na nilikuwa nalia sana.
Vitu gani hivyo jamani? Mtu tuweke mwazi, ndio msema ni vidogo vidogo. Labda kuna wengine wanasema labda wewe sio mvumilivu, kwake inaweza kuwa kidogo sana, akaona labda huyu kapoteza ndoa yake kwa kitu kidogo sana.
Kuna yani kwa mwanamke ambaye ashawahi kudate na msanii, kufika na msanii miaka 7, haswa hawa wa vijana vijana, miaka 7, lazima ananielewa ninachokimaanisha. Yaani sio mchezo yani. Sio mchezo yani, ni changamoto sana.
Saba mmekata.
7 ndio.
Sasa ilikuwa nini hivi? Kosa vidogo vidogo hivi?
Havina maana.
Ina maana wakati ndio vimetuleta hapa leo watu wanashindwa kuelewa what's going on.
Havina maana, tuachane navyo tu. Yeah. Ikitokea siku akaamua kutaja mwenyewe atasema, ila mimi kama mimi sitaki kusema kwa mdomo wangu. Yaani hamna kitu kikubwa sana hivyo. Automatic tu mimi nilichoka na yeye alichoka. Kwa tukaamua hivyo yani.
Makosa madogo madogo yalianza kutokea kipindi gani hasa? Kipindi ambacho tayari umeshajifungua kwamba ushatoa chata yake akavimba, au ilianza vipi?
Kiukweli kabla sijashika mimba tu hatukuwa na shida, tulikuwa na tatizo kihivyo. Ila baada ya kushika mimba ndo matatizo kidogo yalianza kujitokeza, tukawa tunagombana kidogo, tunapatana, tunafanyaje. Yaani vilikuwa viishi kila siku tunagombana, tunapatana, tuna hivyo. Kwa hiyo ilifika tu ile hali ikatuchosha. Kibinadamu tu inachosha, kila siku mnagombana, mnapatana, mnagombana, mnapatana. Kwa hiyo mwisho siku nikaona kwa nini tujiumize? Mimi naumia na yeye anaumia. Kwa nini tusiache tu kabisa?
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio tumefikia hapa, mwisho wa siku sio mbaya, nashukuru Mungu na kusahau nimesahau, naendelea na maisha kama kawaida. Yeah.
Kwa nini unatumia tukaona, tukaamua, tukafanya nini? Mlikaa chini mkajadiliana, yes, everyone are fed up na nini, tuachane.
Ndio.
Nani alianza kumfuata mwenzake kwamba anyways tuache?
Mimi.
Wewe baada ya kujifungua sasa.
Hiyo ni juzi kabisa mwezi wa 12.
Wewe ndo kaamua kumfuata kwamba hey, tuachane. Maamuzi yako ulifikia ndo unasema kuchoshwa au?
Ya, kuna jinsi tu ya tulichoka tu wote.
Hamna nguvu yote nyuma labda ya familia, marafiki ama watu wa ushauri fulani?
Yaani katika vitu ambavyo yaani mamangu katika vitu ambavyo katika watu ambao anawapenda Beka wa kwanza. Mamangu anampenda mno Beka na mpaka tumefika hapa mamangu anahusika sana. Yaani kuna kipindi alikuwa tukigombana mimi na Beka, anampigia mamangu direct. Mamangu anaanza kuongea na mimi, huyu mtoto ni mtaratibu na of course ni mstaarabu sana Bakari. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hamna nguvu ya wazazi, na kwao mimi pia wazazi wake wananipenda mno mpaka kesho naamini hivyo. Kwa hiyo hamna nguvu ya wazazi wala marafiki wala sisi tu na ukorofi wetu na nini na nini tumeshindwa.
Nakiri kwamba ni wakorofi, lakini hamuoni kama mnamuumiza mtoto?
Ah, no, kwa sababu mtoto saizi tunamlea wote, yani baba anashirikiana na mimi vizuri tu kumlea mtoto. Kwa hiyo mimi naamini hatumuumizi. Ila itafika wakati kama yeye akishaanza kupata akili atachagua tu.
Okay, sawa, tuzungumzie hapo hapo. Unadhani kama familia yenyewe mnasema mko okay na nini, lakini naamini kwamba kuna time ukikaa unahisi kuna kitu kina miss. Kuna kitu gani kina miss yani unapofikiria swala mlivyokuwa mnaishi pamoja wewe, Beka pamoja na mtoto ambacho sasa hivi kina miss? To be honest, kuwa mwazi.
Kwa ukweli ina hamna kitu ambacho kilikuwa kinanipa raha kama kuona baba mtoto wangu na mtoto wangu wakiwa wanacheza vizuri, wanafurahi pamoja. Hamna mama ambaye hapendi hicho. Yaani hamna kitu kizuri kama kuwa na familia, baba, mama na mtoto. Na nilikuwa najitahidi sana kuvumilia kwa sababu ya mtoto. Lakini imefika hatua yani nimeona tu sitaweza. Nikiendelea zaidi, tukiendelea zaidi kuvumilia tutajiumiza. Kwa hiyo ndio hivyo. Mtoto atanielewa tu akikua.
Haya, sawa. Umewahi kukaa chini labda stress ulizopitia na kila kitu, ukawahi kufikia hatua ya kuwaza ama kujutia kuzaa na Beka?
Hapana. Mimi mimba ya mwanangu sikushika bahati mbaya kwamba useme eti ili no. Tulitafuta kabisa kwa mimi mwenyewe nilikuwa nataka mtoto. Na kwa sababu nilikuwa tayari nilikuwa na yeye, tulimtafuta kabisa, yani tulikuwa tuna kabisa tuna sasa hivi tunatafuta mtoto. Kwa hiyo nilikuwa sijatanguliza sije niolewe nisiolewe, no. Mimi nia yangu ni mtoto, sio ndoa. Kwa hiyo mwisho wa siku tumepata mtoto na Beka, nashukuru Mungu anampenda sana mwanae. Mnamuona tu huko mtandaoni anapopost post. Anampenda mno mwanae. Kwa hiyo anashirikiana na mimi vizuri sana kumlea mtoto, matumizi kila kitu. Yani sometimes nikikwama mimi labda nataka nimekwama na wateja amenibana nini, nampelekea na kaa naye hata wiki nzima, hana shida.
Mtoto kumbe unampeleka mwenyewe.
Ah no, anakuja kuchukuliwa. Anakuja kuchukuliwa, anatumaga houseboy wake na dereva anakuja kumchukua.
Sawa. Unadhani ama unahisi kwa namna moja ama nyingine, yani watu anzia hapo katikati, umeongea mengi sana. Natamani kufahamu uliwahi kufika kwao Beka, yani kutambulishana, akafika kwa ukafika kwao, yeye akafika kwenu?
Ya, nimefika kwao mara 3, naye amefika kwetu mara 3. Ya, kwa hiyo yani kwao pengine ya ukoo mzima wananijua, na hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Yaani ukoo, yani sijui watu wote wa kwao wananijua, kwetu pia anajulikana, yani tulishatoa na alishatoa na kishika uchumba. Yaani ilibaki ndoa tu. Ya.
Aya, naomba nifahamu familia kama familia inachukuliaje huu uamuzi wenu mpaka sasa hivi ambao mmeuchukua?
Kiukweli walishajaribu sana. Sio mara kwanza hii tumevurugana. Baba kwao kwetu washajaribu sana sana kutupatanisha. Kwa hiyo imefika tu naona nao wamechoka. Yaani huwezi kuwa unatupatanisha leo, kesho tumegombana, kesho kutwa hivyo, yani kila siku. Hata utachoka, tutafika tu useme tupumzike na sisi. Kwa hiyo naona na wenyewe walichoka, kwa hiyo kama sasa acha tu wametuachia maamuzi wenyewe.
Kwa kauli yako ni kwamba inaonyesha kwamba upande wa pili ndo korofi zaidi, sababu kila siku hivi na hivi, au msalaba unaubebesha kwa wote au unaubebesha kwa mtu mmoja? Nani ambaye alikuwa mkorofi zaidi kati yenu kila mara mnapokuwa mna suluhisho?
Sijui nikwambieje.
Kuwa mkweli tu.
Kwa kuwa mkweli, yeye Beka alikuwa anaona kama mimi ndo mkorofi. Ila mimi nilikuwa naviongea vitu ambavyo naona kabisa hivi vitu vita, yaani nilikuwa nakuwa mkorofi kwa vitu ambavyo naona kabisa hivi Vitatuharibia au vitatukwamisha au vitafanyaje. Kwa hiyo siwezi kuwa mkorofi kwa mimi sio chizi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda nilikuwa navipigania kwa sababu ya familia yetu au kwa sababu, lakini yeye unakuta haoni, anaona vya kwake tu. Kwa hiyo vile sijui kama mimi ndo mkorofi, yeye anayejua. Ila siamini katika kama mimi ndo nilikuwa mkorofi. Mimi nilikuwa najaribu tu kujenga familia yangu. Nilikuwa najaribu tu kufanya familia yangu iwe na amani, tuwe na maisha mazuri. Pengine hicho ndio kilifanya akaona mimi ni mkorofi, sijui. Pengine labda yeye angeliongelea zaidi, sijui. Wote tu tulikuwa wakorofi.
Mliendana.
Ya, tulifanana wote, tulikuwa wakorofi, wote tulikuwa na viburi. Ya, sema tu tulikuwa tunapendana kwa kipindi hicho. Tulikuwa tunaelewana hivyo hivyo.
Haya bana. Hem, tuambie mahusiano ya baba na mtoto kwa haraka haraka yakoje na ukaribu wao kwa sasa hivi?
Mahusiano yao ni mazuri sana kuliko hata sijui nikwambieje. Yaani Bakari kwanza anajua sana kulea. Ukimpelekea mtoto, yani nikimpelekea mtoto sijawahi kuwa hata na doubt kwamba mwanangu anateseka au hivi. Alijifunza, alikuwa analea mwanangu tangu ni mtoto mdogo, tunasaidiana kila kitu. Kwa hiyo mahusiano yao ni mazuri, ni mazuri sana sana sana. Na huwa tuna ratiba kwamba wiki hii anakuja kumuona, no, nampeleka anakuja kuchukuliwa, anakaa naye, anamrudisha hivyo. Kwa hiyo sijamwekea kwamba yeye kwamba sije kumuona mwanae au sikae naye, no. Mahusiano yao ni mazuri sana tu.
Okay. Mtoto anaishi na wewe au
Yeah, anaishi na mimi.
mara zote?
Ila nimempeleka kama wiki moja ameishi kwake. Kwa hiyo hivyo akitaka kuishi naye, kukaa naye siku mbili tatu nini anakaa naye.
Maisha ya kuishi single sasa vipi? Raha eh?
Of course kusema kweli ni mazuri. Yaani ni mazuri mazuri kiasi kwamba hamna ile kwamba nasubiri usiku mtu aje amechelewa. Hamna ile kwamba sijui saizi I'm free kutoka na marafiki zangu. Sometimes nikiwa na sijui nikwambie, Beka alikuwa na wivu sana. Nikitoka kidogo, nikichelewa kidogo ananuna kabisa. Na mara mwisho kilichofanya pia nimeondoka ilikuwa hicho. Kwa hiyo saizi simfikirii, yani ameenda location, sijui ameenda wapi, sitaki kujua. Yaani hivyo sifikirii chochote, yani hamna kitu kizuri kama unakaa unajifikiria wewe tu na mwanao. Kwa hiyo mimi kufikiria mtu mzima na akili zake timamu, afu vitu ambavyo tunaongea kila siku. Yaani saizi ni sina stress kiufupi. Ila nina stress za hela tu, sina stress za hizo zingine za mapenzi sijui nini.
Umewahi kutamani labda yaishe?
Not so kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu na amani, yani na amani kuliko nilivyokuwa kwake. Ya kwa mwanzo nilikuwa nateseka sana, siku mbili tu tukigombana nateseka sana, yani naumia. Ila sasa hivi yani kweli nina kumsahau, nimemsahau.
Ni maumivu gani aliyokusababishia Beka mkiwa naye na huwezi ukayasahau, na hilo pia nalifahamu?
Kikubwa kipindi nikiwa mjamzito, ya kuna mwanamke naye alikuja kudai ana ujauzito wake. Kwa hiyo kile kilikuwa kinani, yani niliteseka sana kile kipindi cha ujauzito. Na sasa huyo mwanamke naye nadhani alichangia mpaka ifika mpaka juzi tu alikuwa anaendelea kuwasiliana. Sasa sijajua ni nini, kwa sababu gani alikuwa anaendelea, kwa sababu ilifika tu alisema yule mtoto sio wa kwake. Lakini na wanaendelea kuwasiliana. Sasa mimi nikajiuliza kuna haja gani ya kuendelea kuwasiliana na mwanamke ambaye tayari ushaachana naye? Yaani kinanileo tu kibinadamu tu mimi nikahisi, yani naona kabisa hawajaachana. Kwa hiyo pengine nikanawaza au mimi sasa natamani kujua mimi ndo nachezewa au yule mwanamke mwingine ndo anachezewa. Sielewi hapo katikati. Kwa hiyo nimeona hebu ngoja kwanza niwape nafasi. Pengine wao wanapendana, mimi ndo nawawekea, kwa sababu wana muda mrefu nao. Yule mwanamke anavodai. Nilikuwa nachat naye kwa uzuri kabisa yule mwanamke. Vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana ni hicho.
Aliwahi huyo mwanamke kukuthibitishia kabisa kwamba yes, hii mimba ni ya Beka?
Ya, hajawahi kubisha hata siku moja, na si ni mstaarabu, tunachatigi sana. Hatujawahi kugombana. Tunachatigi kwa uzuri. Aya, alikuwa ananiambia kabisa ni ya Beka. Mpaka mtoto anazaliwa ananiambia ni wa Beka. Japo Beka yeye alikuwa anabisha kwamba sio wa kwake. Mpaka kesho mimi siujui ukweli. Sijui kama ni wa kwake, sijui sio wa kwake, sielewi.
Mliwahi
Naonaga picha zake tu. Kuna siku nilitaka hadi kumpelekea zawadi kumuona mtoto. Bakari akazuia. Akaongea naye, sijui kama ameongea nini, baadaye mwanamke akanichenga. Basi.
Kwa nini ulitaka kuchukua uamuzi wa kupeleka zawadi? Uko ushajikabidhisha kwamba sasa ndo umemkubali kuwa mke mdogo kwa busara zake au ni nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hamna kitu ambacho nakiogopa kama mwanamke kukataliwa na ujauzito. Kweli niliumia mwanzo, nililia mno sana, nililia sana. Yaani mpaka nikawa namuumiza mtoto wangu tena tumboni. Maana nilikuwa mjamzito. Sasa yeye akawa anadai sio wa kwake, lakini mimi nilimshauri. Kwa nini tusisubiri mtoto azaliwe, alafu uone kama ni wako au ukapima kabisa DNA ikiwezekana, alafu baada ya hapo ndio ujue ukweli sasa, ili asitelekeze mtoto, asitelekeze damu yake. Na kweli tulikubaliana hivyo, akawa anawasiliana naye vizuri hapo kipindi cha ujauzito. Sasa alipojifungua ikasemekana sio wa kwake. Yeye ndo akaniambia, akaja kuniambia, mimi sijui kama sio wa kwake. Ila mwanamke nikiwasiliana ananiambia ni wa kwake. Yeye ananiambia sio wa kwake. Kwa hiyo mimi nimebaki katikati, yani hapa na sielewi. Kwa hiyo vile vitu ile mwanamke kila siku mara ka post status hivi, mara ka yani fujo fujo, mara ka hivyo. Yaani anafanya kama kunitambishia. Kwa hiyo vile sijui mpaka leo ukweli ni upi. Hicho kitu na chenyewe kilinisababishia mpaka juzi kati walikuwa wanawasiliana. Yaani hawajawahi kuacha kuwasiliana.
Hiyo ya juzi kati ulifahamu vipi?
Nilishika tu simu yake bahati mbaya nikakuta.
Baada ya wewe kumpeleka mtoto.
Tulikuwa wote pamoja kabla sijaondoka.
Okay, sawa. Ningependa kufahamu pia kuhusu swala la posa. Umedai kwamba alileta barua ya posa na nini na nini. Wakati mpaka mnafikia hatua ya kuachana, alikuwa ashafanya swala zima la mahali? Au ndio ilikuwa kwenye process au ilikuwa imekaa vipi?
Na hii issue pia kilikuwa kinasababisha ugomvi mkubwa kati yetu. Mahari alipewa mwaka mmoja tu awe amepeleka mahari baada ya kushika uchumba. Kwa hiyo tulipewa mwaka mmoja wa kujifikiria na kupeleka mahari. Lakini yeye ukimuuliza, ukimwambia yani anachenga, anakwepa huko, anakwepa huko, anarudi hivi. Kwa hiyo nikawa tena sielewi, ikapita tena sio mwaka mmoja. Ukapita mwaka mmoja, ukapita na wa pili. Kwa hiyo nikawa sielewi basi kuna kipindi tuligombana katikati. Akaniambia ndani ya miezi mitatu tutakuwa tulipopatana sasa. Ndani ya miezi mitatu tutakuwa tumevalishana pete, tutakuwa yani tutaanza process sasa za lakini baadaye akanigeuka tena haeleweki. Kwa hiyo nikaona kwa nini najipotezea muda. Ya, ndio nikachofanya maamuzi tu.
Familia yako ilikuwa ina support mtoto wao kuolewa ama kuishi na mtu ambaye ni msanii?
Mwanzo mamangu alikuwa anabisha sana. Yaani mamangu alikuwa anafanya maombi sana kila siku. Kama sio wa mume wake Mungu watenganishe. Sijui kama ndo maombi yake yamefanya kazi. Lakini na baadaye alikuja kumkubali kutokana na tabia zake, alivyokuwa mnyenyekevu, ana heshima na nini. Alikuja kumkubali automatic tu na akampenda zaidi kuliko hata mimi. Kwa hiyo hakuwa na pingamizi. Alikubali mpaka mimi nibadilishe dini, japo yeye ni Mkristo na anapenda Ukristo na anaamini katika Ukristo, lakini alinikubalia.
Mama alikubali ubadilishe dini?
Ndio alinikubalia.
Beka akawa na feli wapi jamani?
Sijui, pengine alikuwa anataka apate hela nyingi ndo aje aoe, sijui.
Vipi nyie kama nyie, mshauri wenu mkuu alikuwa nani kwenye masuala yenu ya kimahusiano?
Kiukweli mimi huwa sipendagi sana mahusiano yangu kuyapeleka kwa mtu anishauri, kwa sababu kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo tulikuwa tunajishauri na moyo wangu tu, mama yangu sana, nikizidiwa sana nampigia. Sasa unajua wazazi nao wanakuwaga wanasema tu vumilia, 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 vumilia. Kwa hiyo hivyo sijawahi kumpa mtu dhamana ya kunishauri na mahusiano yangu.
Ukiwa moja kati ya watu ambao wamebahatika kuishi na moja kati ya mastaa katika muziki wa Bongo Flava, kumekuwa na janga kubwa sana sasa hivi la mastaa wetu kuvunjika ndoa zao. Unadhani kipi ambacho kinasababisha ndoa za mastaa ama matatizo walionao mastaa wetu wa kiume ndoa zao zinavunjika? Tumeona kwa Stamina, tumeona kwa Ama Best na wengine kibao pia.
Kikubwa mimi nachoona yani ni kazi zao tu. Kazi zao zina changamoto nyingi sana. Wao wanatafuta, yani kwa mfano kama umeoa star, umeoa, ameoa labda. Afu yeye muda mwingi anashinda studio, mwanamke anashinda mwenyewe nyumbani. Kwa sababu wanavyosema wenyewe wana usiku ndio inakuwa vizuri zaidi kurekodi. Mimi sijui kama ni kweli. Nakuta muda mwingi mtu anashinda studio afu sasa mwanamke unashinda mwenyewe nyumbani. Lazima tu uwe na kisirani. Sasa umeolewa lakini unalala mwenyewe usiku, mume anakuja asubuhi, sometimes anakuja kalewa, amelala, amezima, hana hata habari na wewe. Yaani lazima automatic utakuwa na kisirani. Kwa kile kisirani lazima kitu kitasababisha ugomvi. Mimi hicho ndo ninachokiamini. Sijui kama ni mastaa wote ila na pia kuna wale kazi zile mikoani sana nini. Ustaa wana mambo mengi, wana mambo mengi sana sana sana. Kama sio kazi, wana muziki zao vile kwenda location mtu anachelewa, mkija amelewa. Yaani Sijui huko kwingine, ila kwangu mimi nilikuwa na changamoto kubwa kubwa sana hiyo. Kwenda mikoani huko. Huko mikoani kuna vitu vingi wewe mimi nakuwa sijui kinachoendelea. Lakini kuna kipindi nilikuwa naletewa taarifa vitu wanavyofanya huko mikoani.
Nani huyo anayekuletea?
Watu tu wanamuona huko, si unajua yes ni star. Kwa hiyo watu wanamuona. Hata wewe ukimwona kutani utajua kabisa yule ni Beka. Kwa hiyo mtu ananitumia DMs. Nimemwona mume wako hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wengine natumiwa picha. Kwa hiyo vile tu yani ilikuwa vinaumiza sana. Sema
Anaenda location anarudi amelewa, anaenda mara studio anarudi amelewa, kumbe anaka katabia kaulevi jamaa.
no, mimi sijasema hivyo. Nimesema mastaa wengine.
Ulisema kwa wengine inakuwa hivi, ila kwako wewe ambacho kimezingua ni hiki na hiki. Katabia kaulevi kapo eh?
Siwezi kuongopa of course, anakunywa kidogo.
Anakunywa kidogo.
Yes, ila halewi like kama hivyo ila.
Ila akirudi analala.
No, sijasema hivyo mimi. Beka alikuwa mwanzo kweli alikuwa anashinda sana studio, lakini baadaye alikuja kunielewa. Kwa hiyo akawa na yani haendi kabisa, amepunguza. Kwa hiyo alirekodi nyimbo nyingi akaziweka ndani. Akaacha gani, akawa anaenda tu anarudi muda wa kawaida. Aliacha kusema kweli, alipunguza tabia vingi vingi. Kwa hiyo siwezi kumshutumu huko.
Okay, nafikiri hiyo ndo sababu nyingine ya wasanii wengi kufeli wanapoingia kwenye ndoa, labda kwa namna moja ama nyingine wanafeli kabisa kimuziki kwa sababu hizo.
Wasanii huwa wanashindwa kutofautisha kazi zao na mwanamke wao pengine. Na mimi nahisi kwamba wasanii huwa wanawapa marafiki zao au mashabiki zao muda mwingi zaidi kuliko wanawake zao. Na wanachoshindwa kugundua, wanawake huwa sometimes tunatamani, tunapenda attention ya waume zetu, ya wanaume zetu. Kwa hiyo ile nayo inakuwa inasababisha mwanamke anapata kisirani. Yaani unakuta baba mume wako yuko busy zaidi na marafiki zake au yuko busy zaidi na nani, na mashabiki zake au na sawa ni maisha yake, lakini mimi nakuwa mpweke sasa. Mimi nitakuwa busy na nani? Mimi sio star, sina hata. Kwa mimi nakuwa mimi nataka na yeye na mimi muda wake. Nakuwa na ukosa. Sasa nitakuwa yani lazima tu nitakuwa na kisirani.
Ilifika time ukachoka, ukatamani hata basi tu, ila ningekuwa na uwezo ungemsaliti.
No. Hata yeah, no. Mimi kuna kipindi tu ilifika nikatamani niwe single tu, niwe na mwanangu na mwanangu. Basi.
Kumsaliti hukuwahi kabisa.
Hapana.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani ulivyokuwa na Beka na kabla ya kuwa na Beka?
Sasa hivi maisha yangu yamebadilika kwa sababu asilimia kubwa saizi nawaza kazi zangu na nazifanya kazi zangu kwa moyo wote, na yani nimepunguza majukumu. Kwake nilikuwa zaidi kama mke. Kwa hiyo nilikuwa na majukumu la kuhakikisha yani nilikuwa kama na watoto wawili, yeye na saizi nimebakiwa na mwanangu mmoja tu. Kwa hiyo majukumu yamepungua, stress zimepungua, na hasa kinachokipata mwenyewe nagawana mwenyewe na familia yangu. Yani nimekuwa na uhuru zaidi wa kufanya biashara zangu, nimekuwa na uhuru wa kufanya mambo yangu mengi mengi hivyo. Japo huwezi kusema mambo yangu tu yanaelewa vitu vingine tofauti. Na biashara nyingi nyingi, kwa hiyo watu kwa tu kuelewa kwamba nilikuwa nashindwa kuzifanya zote kwa sababu kuna kawivu pale katikati. Beka huwa ana wivu sana. Kwa hiyo nilikuwa namheshimu, nilikuwa sitoki, natamani kufanya vitu vingi lakini naviacha kwa sababu namheshimu. Kwa hiyo sasa hivi sina tena ile nidhamu ya hoga, sijui nini. Nafanya vitu vyangu kwa uhuru na namshukuru Mungu anafungua milango.
Kuna namna yote uliwahi kuhisi ama kupata taarifa ama kubaini kwamba bado anakufuatilia and still mmesha break up?
Hapana.
Fuatilia mambo yako kwa sasa.
Hapana, hapana, sijawahi kuhisi. Yeah.
Alright. Ndoto ya wadada wengi wa mjini ni kutamani kudate na mtu maarufu hususan wasanii. Unaweza kumshauri nini?
Unajua kila mtu anavyoingia kwenye relation anakuwa na target yake. Pengine mwingine anaona nikidate na msanii na mimi nitakuwa star yani ile. Kwa hiyo ile pale mimi wala simshauri, yani namshauri aendelee tu kuwa na hizo ndoto kwa sababu pengine yeye lengo lake ni sio msanii, lengo lake ni yeye mwenyewe kuwa star. Lakini mimi niliingia kwenye relation kwa sababu nilikuwa nampenda Beka, sio kwa sababu ya usanii wala sio kwa sababu ya ustar wala sio kwa sababu ningekuwa napenda huo ustar sio nini, na mimi ningekuwa najionyesha huko mitandaoni navaa uchi uchi kama nini, lakini bado niliendelea kuishi maisha yangu nilikuwa naishi huko, kwa sababu mimi nilikuwa nimempenda yeye kama Beka, kama Bakari Katuti, sio kama msanii, sio kama star. Kwa hiyo kama mwanamke anawish kudate na star, anatakiwa tu ajue kwamba she has to be modern, anatakiwa awe mvumilivu, anatakiwa awe Awe yani ajue kuenda naye sawa yani. Mimi kidogo nilikuwa na fail kwenda naye sawa, mpaka mwingine alikuwa ananiona mshamba. Sasa wewe huwezi kuniona mimi mshamba wakati mimi navumilia kwa sababu yako. Kwa hiyo muda mwingine anaona kama vile mimi, kumbe mimi nilikuwa nafanya vitu vingi kwa sababu sitaki kumuumiza. Yaani nakuwa vile low profile kwa sababu naheshimu, yani sitaki kabisa kumdisappoint. Like
Kuna namna gani ambayo Beka alikuwa anataka uwe lakini da wewe ulikuwa unashindwa, yani ulijaribu sana ukashindwa?
Beka alikuwa anataka sijali.
Yani kuna namna gani ambayo anataka uwe kama mpenzi ama mzazi mwenzie na star, yani kama mke wa star alikuwa anataka uwe na akiwa anakushinda wewe?
Nimeingia naye kwenye mahusiano. Tuliongea kabisa target ilikuwa ni baadaye tufunge ndoa, tuishi kwa mapenzi ya kwa sio nani mwenendo kumpendeza Mungu. Lakini yeye nadhani alikuwa hajamaliza mambo yake. Kipindi nipata mimba akaniambia tutafunga ndoa, tukapeleka kwanza posa, tukapeleka. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda, kwa mimi nilikuwa na date kwa maana kwamba huyu ni mume wangu. Na huwa nadhani wanawake wengi wakiingia kwenye relation wanakuwaga na hiyo mindset kwamba huyu ni mume wangu. Kama kuna mwanamke anaingia kwa anajua kabisa wanachezeana, sidhani kama anakuwa na mapenzi. Yeah, kwa hiyo mimi niliingia nikijua kabisa kwamba nini sasa hivi nina date na mume wangu. Ndio maana hata kuzaa sikuona shida. Mungu hajapenda.
Maneno yako yanaonyesha bado natamani iwe hivyo, lakini anyways sio shida.
Yaani hapana, big no, yani siwezi tena kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Tusha break up, nikarudi, tukarudi, yani hivyo hakuna kinachobadilika. Sana sana tunazidi kuvuruga yani. Kwa hiyo
Mshawahi ku break up kabla ya hii ambayo sasa hivi tuko nayo katika kipindi hiki, mliwahi kuachana mara ngapi katikati?
kubwa zaidi ilikuwa mara moja. Yeah, mara nyingine kwa kawaida tu naondoka, labda naenda kwa dada yangu siku mbili kama hivyo, labda nikikuta message ya mwanamke imeniumiza sana, naona kabisa huyu ni ana date naye ni mwanamke wake. Mimi na hasira, mimi nina wivu sana, na hasira sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwa dada yangu, dada yangu alikuwa anaishi Dar, sasa amehama yuko Moshi. Naenda nakaa siku moja ya pili, mwenyewe hasira zinanisha, narudi. Sema hapa katikati ikatokea kubwa zaidi, sijui ilikuwaje, nikaondoka kabisa nikaenda kupanga huko Tabata. Lakini baadaye nikarudi. Tukamaliza, tukarudi, tukaishi kidogo na sijaona mabadiliko, hamna kilichobadilika. Mambo ni yale yale. Aliniahidi vitu kibao atabadilika, lakini akarudi mle mle. Kwa nikaona hata sasa hivi nikirudi na uhakika anaweza kabadilika kwa wiki moja mbili, baadaye akarudia maisha yake yale yale. Yaani maisha ambayo mimi kama mimi siyataki. Yaani sijui kwambie, yana ni disappoint.
Kuna muda moyo wako unahisi inaweza ikarudi, sema nakukatisha tamaa kwamba atabadilika tena atakuwa vile.
Yaani sijawahi hata kuwaza kama atawahi kurudi. Yaani nimenawa mikono kabisa.
Basi kurudisha nyuma kidogo. Ile ya pili, ile break up ya pili kabla ya hii ilisababishwa na nini na tofauti na hii ya sasa hivi ambayo imetokea? Lile kosa la kwanza hapa katikati ambalo lirudi.
Hata sikumbuki tena. Yaani vitu vyetu vinakuwaga hivyo hivyo, ugomvi wetu unakuwaga huo huo tu. Yaani hamnaga hata kitu kipya. Kwa sijui ni kama sio ni wewe utakuwa wewe mwanamke. Ili mwanamke bana anatulia kidogo, anarudi kwa kasi sana. Sasa sijui nini kinatokeaga. Nadhani pia anarudi kwa kasi ni yeye Bakari anamuendekeza.
Profile
Sasa nimeachana naye. Alafu ni bado niendelee kumsumbua kusuni. Kwa hiyo itakuwa yaani bado niendelee kuchati naye kawaida, anajua kabisa vitu vinavyoendelea mle ndani. Lazima tu kuna jinsi yani.
unahisi kwamba katika game hili wewe ndo umeshindwa, umekubali kushindwa katika hii ligi ambayo amekuwekea huyu dada?
Ya, nimekubali na nimemwachia salama kabisa salimini.
Kwa nini umeamua kumpa ushindi wa mezani kiasi?
Kwa sababu mimi sikuingia kwa sababu nataka kushindana. Sitaki kushindana na mtu yote na sijawahi kuwaza kushindana. Na tangu nimemtafuta yeye mwenyewe shahidi. Sijawahi hata siku moja kumgombana naye, sijawahi kuongea naye kwa ubaya. Yaani huwa nilikuwa namuuliza kama wewe unampenda na yeye anakupenda, niambie tu ukweli, mimi niji ni kistaarabu tu. Yaani sijawahi kuvurugana naye. Na of course alikuwa ananiaminisha kuna vitu, yaani naye ni mstaarabu kidogo. Yaani nashukuru sio wale, japo ana vitu vyake lakini ni mstaarabu kidogo, namshukuru. Kwa hiyo hatukuwa kugombana. Kwa mimi sikuingia kwa sababu nataka kushindana naye. Kwa hiyo haijaniumiza. Yeah.
Okay. Profile yake huyu dada umemzungumzia sana, inaonekana ni wa muda sana na Beka. Ni mtu aina gani yani? Ni star labda ama ni model, video vixen au ni vipi?
Sio style, anapenda mastaa. Anapenda mastaa ya.
Umejuaje? Ulijuaje?
Beka mwenyewe ndo alikuwa ananiambia mara sijui anadate na star gani, mara gani, sitaki kumtaja mtu. Mara mimba ilikuwa sijui ya mastaa wangapi, mara sijui ilikuwa na watu gani gani.
Kwa hiyo ni ya mtu anaonekana anapenda.
Kwa hiyo alikuwa tayari kabisa anajua kwamba kwenye rotation yako anawajua ambao wahusika wa ile mimba.
Yeah, Beka alikuwa anajua. Mimi sijui nini kilikuwa kinatokea, kwa nini alikuwa anashindwa kuacha kuwasiliana naye.
Kwa sababu haina uhakika sana, pia unaweza kutudokeza tu kwamba aliwahi kutajwa nani katika uhusika wa ujauzito.
Hapana. Nataka kunigombanisha.
Watu wafanye uchunguzi sababu mtoto kashakataliwa, mtoto bila baba inakuwa.
Ana baba watatu.
Wa kwanza Beka, wa pili
Siwajui. Mimi namjua Beka tu. Yeah.
waliosemekana wale.
Yeah, namjua Beka tu. Hao wengine siwajui. Beka ndo anawajua.
Basi sawa. Maisha yako baada ya kuachana na Beka, vipi DM huko?
Of course DM watu kama wamefunguliwa yani. Yaani juzi ndo naona hey, unajua mimi nilibadilisha jina kwa sababu nilikuwa sitaki usumbufu. Mwanzo tulipozinguana kuna kipindi watu walijua jua kidogo. DM zilikuwa kibao, lakini sasa nikaona jinsi ya kukwepa zile DMs, nikabadilisha kabisa jina na account nikaifanya ya biashara. Lakini juzi amenitagi Kerry, yani watu kama wameelekezwa sasa. Wanakuja kwa kasi. Sasa mimi sizifungui.
Kwa sasa
Kwani wazinguaji tu? Kwani wanasubiri mpaka wasikie tumeachana ndo waje mbio? Walikuwa wote wapi muda wote?
kwa unakuwa unakumbusha wangekuja mwanzoni, sasa hivi.
Kwani mimi nilikuwa nimeolewa?
Mbona kama vile
Utani. Dawa wanakuja wengi sana.
Kwa sasa ni mtu gani ambaye akija kwako yani mtu gani sasa hivi unaweza kudate naye? Mtu wa aina gani? Kwanza una mtu?
Hapana, sina.
Hauna mtu kwa sasa?
Hapana.
Ni mtu gani ambaye, ni vigezo gani ambavyo unatakiwa awe navyo mwanaume ili kuwa na wewe kwa sasa hivi?
Awe mcha Mungu, awe anapenda, yani anapenda kwa dhati, yani afu awe free, yani asiwe yule mtu ambaye anakuwa na, sijui nikwambieje, anapenda kuficha ficha mambo. Yeah, yani mtu ambaye yuko huru, yuko sio muongo muongo, tapeli tapeli. Sijui nikwambieje. Na pia awe na malengo ya kufunga ndoa. Yani right away, yani awe muoaji.
Wewe anapenda kweli. Sasa utamjuaje mtu anapenda kweli kabla hujampa nafasi?
Ndio akipeleka mahari akija kuniona ndo nitajua kama ananipenda kweli au anazingua. Lakini otherwise hizo ni story tu.
Kwa unaamini kipimo cha kweli cha mapenzi ni mtu kuleta mahali nyumbani? Wewe Mchaga, wewe ni Mchaga?
I mean, mimi Mwiraki.
Kule kule.
Siamini sana ila na at least mpaka mtu mwanaume aje apeleke mahari kwenu akuoe. Yani unajua ni step kubwa hiyo. Mtu kama kuna mtu anaweza kuoa kwa sababu ya kumkomoa mtu au kwa sababu ameamua tu kuoa, mimi sijui. Ila mimi naamini mpaka mtu wa mwanaume akuoe, yani tayari kwa amesha kutafakari sana, amesha kufikiria sana, tayari amekupenda ya kutosha. Yeah.
Neno moja la kumwambia BEKA FLAVOUR wakati anakutizama kupitia Rick Media, kama mzazi mwenzie, kama ex wake, japo haijawa verified sana kwa sababu you never know, anything can happen.
Kama mzazi mwenzangu mimi namuombea tu kila la heri. Ya, namuombea azidi kufanikiwa kwa sababu kufanikiwa kwake ni kufanikiwa kwa mwanangu. Ya, namuombea afya njema, afya yani uhai mrefu. Azidi kumpenda mwanae, azidi kumhudumia hivyo.
Ikitokea Beka amekupa kadi ya harusi kwamba na utafanya nini?
Ya, namuomba sana ni ikitokea sio kadi tu, anipe na kazi ya kufanya makeup. Nikamrembe. Yani mimi sina kinyongo naye. Na hata mimi ikitokea nataka kuolewa, nitamwalika. Sijui atalichukuliaje, pengine anaweza kahisi kama namkomoa, lakini hapana. Kiroho safi tu kabisa. Kwa sababu sisi ni wazazi wenza. Yaani tayari sisi ni ndugu. Kwa hiyo akinialika mimi sana sana na anipe tu na kazi nikamfanyie mke wake makeup. Yaani support mimi mama mtoto wake, mwisho wa siku hela haiendi mbali, inakuja pale pale kwa mwanae. Hivyo tu.
Anyway, thanks for your time. Naomba uongee na wateja wako just a little bit kuhusiana na biashara.
Kwa wateja wangu kwa kweli mimi nawashukuru sana sana kwa kunisupport. Nawapenda sana sana. Ni I wish wajue kiasi gani nawapenda, lakini najua wanajua. Na kingine waendelee kunisupport, waendelee kunishika mkono. Bila wao ujue mimi hamna kitu. Yaani bila wateja wangu mimi hamna kitu kabisa. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Na nitazidi kuwaletea kazi nzuri nzuri nzuri. Naamini watapenda zaidi na zaidi na hivyo. Kwa mashabiki mimi sidhani kama nina mashabiki. Mimi sio star, sio mwimbaji, sio mwigizaji. Ila unless kama tu kuna mtu ananipenda, kama wewe nampenda pia na namuombea aendelee kunipenda na aendelee kunisupport na Mungu ambariki.
Okay, thanks for your time.
Thank you too.
Asante. Huyu ni baby mama mzazi mwenzie na BEKA FLAVOUR, tumepiga naye story kupitia Rick Media leo. Mimi naitwa Kide the Best. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media, ila pia tupate kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia Rick Media TZ. E trending, it is what it is. Behind the camera naitwa Rick TZ. I go by the name Kide the Best. I'm out.